Mtu mmoja amejeruhiwa katika ajali iliyohusisha magari manne katika barabara ya Dar es Salaam Morogoro katika eneo la Mikese. Aliyejeruhiwa ametambuliwa kuwa ni dereva wa lori la mafuta ambalo liliwaka moto kutokana na ajali hiyo. Mmoja wa mashuhuda wa ajali hiyo, Abogasti Wanyika, anaelezea ajali ilivyotokea.
Nilikuja nilikuwa tu kijiweni kwa biashara zangu, mara kidogo nikaona moto unawaka.
Eh. Eh.
Moto unawaka. Kuja kukimbilia hapo nakuta hilo tenki liko bondeni, moto unawaka.
Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa muda kama saa 9, saa 9:30.
Saa 9 alfajiri. Okay. Na ilichukua.
Labda kuna madhara yote ambayo mmeona yametokea kwa sababu mmewahi nyie?
Hata madhara tukianza zaidi ya moto kuona.
Naye mkaguzi msaidizi Jeshi la Zimamoto Morogoro Steven Alois Kate anaelezea ajali hiyo.
Alfajiri ya leo kama sio usiku, tulipata wito wa tukio la moto pamoja na maokozi kwa ajali iliyotokea maeneo ya hapa Mikese Ubungo, iliyohusisha takriban gari nne ambayo gari yote ilikuwa kwa uelekeo kuelekea kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, lakini gari moja iliyokuwa imebeba mafuta ndio iliyoungua, ambayo ilikuwa ina lita takriban 36,000 za petroli ambayo inaendelea kuwaka mpaka sasa hivi. Kwa baada ya kufika tuweza kudhibiti au kupunguza ule moto nguvu, lakini chemba zote bado zimefunga. Kwa sasa hivi imefanikiwa kufungua chemba ambayo ni moja peke yake. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuweza kudhibiti moto ambao unawaka ndani ya zile chemba. Tulifanya ni kupunguza ule moto nguvu ili angalau magari yaweze kuendelea kupita. Kwa njia imefungwa na gari zile ambazo zimepata ajali ya kawaida, tofauti na hii gari ambayo inawaka moto ambayo iko pembeni mwa barabara. Yenyewe ndio bado inaendelea kuwaka moto, lakini tumefanya mashine tumeweza kupunguza moto ule nguvu ili abiria waweze kuendelea kupita wakati tukisubiri hatua nyingine ziweze kuendelea. Madhara yaliyotokea ni kuungua kwa mafuta, tayari ni madhara, lakini kitu cha pili, kuna baadhi ya madereva, dereva ambaye alikuwa amepakiza, kuna mbolea kama amepakiza kidogo, kuna vitu ambavyo vilimgonga kichwani ambapo kwa sasa hivi ashaelekea hospitali. Kitu kingine ni kuharibika kwa magari yenyewe. Kuna gari moja ilikuwa inavutwa, lakini kuna gari moja ambayo ni nzima zote zimeweza kuharibika, na ndio madhara yenyewe ambayo yametokea kwa ajali.